Tarehe 19 mwezi huu Simba Sports Club atawakaribisha Wydad Athletic Club katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni mwendelezo wa michezo ya kimataifa CAF Champions League hatua ya makundi kwa maana ya ligi Champions League, African Champions League, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 19 mwezi huu. CAF amemtaja mwamuzi ambaye ataenda kuamua dakika 90 za mchezo huo. Simba yenye pointi 2 kundi B itachezeshwa na Pierre Ghislain Acho kutoka Gaboni ambaye rekodi inaonyesha amechezesha michezo 18 ya kimataifa na timu za nyumbani zilishinda 9, sare 4 na za ugenini zikishinda mara 5, huku akitoa jumla ya kadi za njano 77 na nyekundu 1. Hesabu za Simba ni zile zile za kushinda mchezo ili pia kulipa kisasi, kwani itafikisha pointi 5 ikiombea Jwaneng Galaxy ya Botswana itakayoifuata ASEC Mimosas kule Ivory Coast ipoteze ili ikae nafasi ya pili. Simba ina kumbukumbu ya kuifunga Wydad kwa bao 1-0 kwa Mkapa lililofungwa na Jean Baleke kwenye robo fainali ya michuano hiyo msimu uliopita Aprili 22. Lakini pia huu mchezo utakuwa mkubwa kwa maana ya Simba yupo anaburuza mkia katika kundi hilo, hivyo tutarajie kuona mchezo mzuri, mchezo wenye hekaheka nyingi uwanjani, wachezaji wakijituma, lakini pia tutarajie kuona yale yaliyo mengi mazuri katika soka letu la Afrika. Cha kufanya subscribe channel hii ili usipitwe na yale mengi ambayo nitakusogezea. Updates zote za kimchezo utazipata hapa. Mchezo huo mzito, mchezo wa CAF Champions League wa Simba dhidi ya Wydad, wote updates zote utazipokea hapa hapa. Lakini pia usahau pia tarehe 20 Yanga ataenda kuwavaa Medeama katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo salia hapa hapa na kusogezea updates zote za kimichezo. Asante na nikutakia wakati mwema.